Papa Robert wa FIXTV. Champe munga lokomi vipale pwe, lokomi esongo pwe. Nasibi batushe pote nga nalingaka yo mingi. Nakomi kobeta batruka matina kaptie na bino. Bamasa kaptie bakomi kotomuma na masolo. Soki naleki ye balobaka aleki ye. Rita Bola mawa aleki ye. Aleki mawa ake kotala Champi. Na baye, na baye. Popona sona yaka nakutaka na nga kaka ye te Jean-Pierre Mungala. Balobi nga natingama yo mpona mbongo, ah. Balobi nga natingama yo mpona mbongo Jean-Pierre. Loba eloko nini moso sabelinga kome sufeni. Koliana ya kase ngai moko, konaka te nalataka se ngai moko wowo. Soki jipie mingi ete bamasta tuwera nsone, nani mosusu ozokisie motema na ngai mama, onini obebisi nzoto mpona maloba ya kisasa shasha kutale mpona songisongi ekili oyo papa Robert ye. Ah, petit. Bongo zala molwe maye bila moto na move sandoko zoni nazangi mayele ya kosepelisa yo te nalamukia bato mbwitana na koti zamba nabukisa nkilo bafle na maboko manga moko nabaki pungu pungu ni sato mpo nayebi bolingo ekaba nyema lwimai zwa picha poyo nalakisi ya maloba ya bolingo alobelaka yo na sasi nanga handa kombole mimi soki esclava boni ebekisaka te bina mitima umwa jampi bolafa kwatarika eno ya bandeza kahese otingalinga maloba lobi na ndako ya kotala ngai batandelaka mokonzi tati ya rushi ya lokumu natandeli yo simisi mpe pantalo na nga alwema e utala balabala ntina ndako na ngai butambolela edo e nzamba. Ah, yoza vrema na linya ya ba ibo yo viva jipe mindia atobombi elongi lokola nwa pamba eza na pale na patrie ya Virunga o iki makumi okololwe makendeki mobembo Papa Robert ye. Ah. Yeah. Woo.
G.
Petit.
Petty Collo.
Ah.
GROOVE ONE ON ONE. FIXTV.
Yeah. Kana bongi nzela obotika tinga mosika yango nakomaki se mitelengano okolatisanga nzela engeni nyongwa yo baninga akoluka nzela ya bamai o bato mokili mabe yo baboyinga nazwa lobi. Oh, take you by the hand, show me the way I can go. Take you by the hand, show me the way. Take you by the hand, show me the way I can go. Take you by the hand, show me
Ati, the way. Hey.
Botama ya mwana na tanga e oye ekomi ntango ya kusakana butu eyinda sango ya mawa boka mobimba ekole.
Ya bamai o bato mokili mabe yo baboyinga nazwa lobi. Show me the way I can go.
Show me I can go.
Take it by the hand.
Hey.
Show me the way. Take it by the hand.
Ah.
Show me the way I can go. Take it by the hand.
Where?
Show me.
The way. Hey. Hey. Where?
Petit Collo.
Anaitwa Petit Collo DJ Joe Slick. Leo bana tunaungana kupitia Groove 1 on 1. Mimi naitwa Dullah wa Ghetto. Ni kila siku ya Ijumaa tunakujia kwenye screen yako kuhakikisha kwamba tunakupa burudani pamoja na mastori kibao. Ni siku nyingine. Huyu ni mmoja wa wasanii ambao leo bana tuko nao ndani ya studio zetu za FIXTV kwa sababu ya kile kipaji ambacho walikionyesha. Kama pengine uliweza kufika katika viwanja vya Don Bay katika ule usiku wa miaka 10 ya Kaya International Band, lazima utakuwa ulipatana na performance yake, na watu wengi sana wakaturai tuhakikishe kwamba tunamtafuta. Maswali yakiwa yanaulizwa, je, ni Mkongo? Na kama si Mkongo amejifunza wapi hizi ngoma? Leo tupo naye live hapo na utakuwa unasikia mambo yake. Inakuwaje bro?
Safi safi sana brother.
Uko fresh?
Niko poa kabisa.
Kwanza nimependa hiyo koti imekaa mahali kwake.
Asante sana.
Hii umenunua ama umeshonesha? Eh?
Hii nimeshonesha.
Hii umeshonesha, hujanunua.
Sijanunua.
Kwa hiyo kuna tofauti ya kununua na kushonesha.
Kuna tofauti ya kununua na kushonesha.
Yeah, okay.
So nimeshonesha lakini si pia tuseme si tofauti vile cause pia hii material pia nimenunua.
Aha. Umenunua. Kwa ufupi umenunua.
Nimenunua.
Okay, so ni yako hiyo.
Yangu.
Karibu sana kwenye Groove One on One.
Oh, asante, mimi nimekaribia.
Mhm.
Nashukuru.
Okay.
Yeah.
Unajua watu walikuona katika ule usiku wa miaka 10 ya Wanakaya International Band, na wengi sana wakawa wanatamani kutaka kujua kwa ile performance ambayo uliionyesha pale, na wengi sana walitamani kujua maisha yako ya muziki wewe kama wewe, kwa sababu asilimia kubwa wengi sana hawako wanakutambua.
Ndio. Yeah.
So leo kwa faida ya kamera zetu, naomba uziangalie, alafu ujitambulishe, unaitwa nani, unatokea wapi?
Yeah. Majina kamili mimi naitwa Yusuf Juma Saidi.
Aha.
So kwa hapo nyuma, kipindi kile cha nyuma nilikuwa najiita Yujusa.
Mhm.
Yujusa ambalo pia limetatiza sana hili jina sana tu.
Ndio. Aha.
Na safari yangu ya mziki, wacha nianzie huko nyuma.
Aha.
Safari yangu ya mziki imeanzia mbali sana sana tu, tokea bado nikiwa mtoto mdogo, nikiwa kama miaka 2.
Mhm. Ndio. Okay. Aha.
Na hiyo nilikuja ipata baadaye, baada ya kuwa sasa ndo nimeingia kwenye ulingo wa mziki, ndo sasa nikapatiwa ile historia kwamba wewe basi ulikuwa unapenda mziki ukiwa unacheza uko peke yako kama kule, uchezi na wenzako, wewe unakaa kando kama kule, basi ni kuimba nyimbo zile za kitoto, tunaelewa.
Mhm. Okay. Kwamba ulikuwa unapenda muziki. Aha. Mhm. Aha. Okay.
Nakumbuka mpaka nyimbo moja ya kitoto akanikumbusha, wakanikumbusha asema hivi ndio ulikuwa naimba.
Aha. Na ulikuwa unaipenda sana.
Yani hiyo nyimbo ni ya utoto.
Oh.
Sijui wakati nilikuwa yani sielewi, nilikuwa sielewi kwa cause sasa ndo walikuja wakaniambia baadaye kwa sababu walivyokuwa waliniona nikiwa nimeingia kwa muziki, sasa ndo wakaniambia basi ulikuwa hivi.
Aha. Aha.
Hata kuna nyimbo ya kitoto ulikuwa ukipiga hivi.
Okay.
Naelewa.
Aha.
Na hii nyimbo yenyewe naenda nilikuwa naimba papudha papura papudha. Hiyo ni nyimbo ya kitoto akachua nyuma nikielezea ya.
Okay. Sasa ulijipataje kwa huu muziki wa Kikongo? Ulisafiri mwanzo ushaienda Kongo?
La, bado sijaenda.
Hujaenda Kongo.
Sijaenda Kongo.
Ushaifanya kazi na Wakongo bana?
La, sijafanya kazi nao.
Haujaifanya kazi.
Sijafanya kazi nao.
Sasa ulijipata vipi kwenye huu muziki wa Kikongo?
Kwa huu muziki wa Kikongo 2017
Ndio. Ndio.
nikiwa pale Miritini Estate pale kwa kuna studio moja inaitwa DLM Record.
Aha. Ndio.
Nikiwa pale ambapo nilifanya ngoma yangu pale, nilifanya ngoma zangu kama 3 hivi.
Aha.
Sasa tukiwa pale producer alikuwa wakati huo alitoka, hakuwa kuna producer. So kuna mzee mmoja alikuwa na bandi yake hapo Miritini Estate huko chini huko.
Ndio.
Estate huko mwisho kabisa.
Aha.
Alikuwa na bendi yake, akakosa mwimbaji.
Mhm.
Ndio sasa kuna producer ambaye yuapiga drums.
Aha.
Sasa ndo akampigia simu akamwambia, bana, mimi nataka kijana kwa kuwa aje nipigie rumba.
Mhm.
Ndio yule producer vile ananijua mimi, akabidi akaniconnect.
Mhm. Okay.
Nikaenda kule.
Mhm.
Ndo hapo nikaanza 2017, ndo nikaanza safari yangu ya kupiga live.
Mhm.
Nyimbo ambayo nilianza nayo ni Vita Imana.
Ndio. Vita Imana.
Vita Imana ndo nilianza nayo, ndo ilikuwa nyimbo yangu ya kwanza kuperform live nayo.
Okay.
Yeah.
Kwa hiyo
Wakaniambia chukua hii ngoma nenda kaifanyie.
aha.
Naelewa?
Okay.
Sasa ya sasa nikajifunza, naiweka ile ngoma naisikiza kwa masikio vizuri, naeka earphone zangu, kitabu na kalamu.
Ukajifunza sana. Mhm. Ndio. Aha. Aha.
Sasa nafuatilizia yale maneno venye anaimba.
Okay.
Ya, naandika venye nasikia.
Aha. Alafu unaandika.
Venye nasikia naandika venye ametamka lile neno.
Okay.
Yeah.
Kwa ufupi wewe hujui Kikongo. Hata hizi nyimbo unazoimba hujui zinamaanisha nini.
Ya, ni maneno tu kidogo kidogo, si mengi, si mengi,
Maneno kama matatu ambayo naelewa ni kama gani na gani?
kama mbongo, maboko likolo,
Bongo, maboko likolo, hiyo ni nini?
maboko likolo ni
O, kupiga makofi, maboko likolo.
maboko likolo.
Na mbongo pesa.
Mbongo ni pesa.
Ulisema utashika tu pesa peke yake, mengine utaachia kina Ferre Gola. Kwa hiyo msanii mwenye ambaye wewe amekufanya unapenda sana mziki wa Kongo ni nani?
Ferre Gola.
Ferre Gola.
Yaani napenda sana Ferre Gola yani.
Aha.
Alafu pia kitu ambacho mimi kinanifanya nazidi kumpenda zaidi.
Ndio.
Katika hii kwa Ferre Gola kuna majina fulani yanatoka katika dini yetu, ukoo wetu wa huku, kama vile jina langu Kolo.
Aha. Mm. Aha.
Kuna jina ambayo inaita, kuna ngoma fulani ametaja Kichumu Ngongo.
Aha.
Sasa ukisema hiyo Ngongo ni babu yangu, kuna babu yangu anaitwa Ngongo.
Aha. Okay. So kwa ufupi wewe ni Mbantu umetokea Kongo.
Ya, mimi nimetokea Kongo.
Okay.
Kulingana na yale majina venye anaenda.
Yale majina ndio.
Alafu pia babangu kuna wakati ambapo nilikuwa nimeingia kwa huu ulingo 2018 nikiwa Miritini pale Ufuta nilipozaliwa.
Aha. Ndio.
Wale watu Ufuta mimi ndo niwafanya sasa wanasikiza rumba za Kikongo.
Aha. Okay. Aha.
Ya, niliingia pale nikawafanya mpaka wakaingia kwa Kikongo. Sasa wakati mmoja babangu akaja nipata na wapigia pigia tu ile.
Okay. Ndio. Mhm.
Wakaulizwa, kwani huyu mtoto ni vipi bana?
Mhm.
Anaambia bana, mimi hii damu yetu bana nitoka Kongo.
Aha.
Sisi tumetoka Kongo, tukizazi chetu tumetoka Kongo, naelewa.
Kongo.
Yeah, kitu kama hicho.
Anaitwa Petit Collo ambaye anasema kwamba msanii anayemzimia sana ni Ferre Gola. Ferre Gola na juzi alikuwa anafanya show kule maeneo ya DRC Kinshasa, na aliweza kujaza uwanja ambao ulikuwa unakadiriwa kuingia watu 80,000 wakiwa wamekaa kwa mzunguko, lakini huwezi amini walioingia walikuwa zaidi ya watu 200,000 ambao walijaza ule uwanja. Na mmoja wa wasanii kutoka Kenya ambaye alikuwa anajulikana kama Victoria Kimani pia aliweza kupata nafasi ya kufanya performance pale. Sasa ukiachana na hiyo, mimi nataka nikupeleke Don Bay moja kwa moja ambako kulifanyika miaka 10 ama usiku wa miaka 10 ya Wanakaya, ili uweze kuangalia ile performance ambayo aliifanya Petit Collo. Leo tupo naye hapa, alafu tutakuwa tunarudi. Tulia hapo hapo, ni Groove 101 kama kawaida inakuja live kupitia FIXTV.
Lokomi vipande boye, lokomi esongo boye, nasili batushe pote nga nalinga.
Ya mbongo sheri nasalaki maso oyo bonga osi mobimba mibali ebele yo walakisi ye shanteta sanamu azali na mbongo mingi sheri elingi na ye seka walakisi ye Didi Kinyoni Jose Mutendela Kilunga sheri elingi na ye seka walakisi ye Ikoto Sombe vidole vya biashara. Kobondela
Hivyo ndivyo ilivyokuwa performance ya Petit Collo maeneo ya Don Bay, na mapokezi yalikuwa mazuri. Ilikuwa ni mara yako ya kwanza kuperform pengine pale katika umati mkubwa kama ule?
La hasha, ilikuwa si mara yangu ya kwanza, nimeperform sana.
Aha. Kwenye umati mkubwa kama ule.
Yeah, kwenye umati mkubwa kama ule.
Okay. Aha.
Yeah.
Sasa hivi wewe kama Petit Collo, mbali na nyimbo za Kongo, nyimbo gani zingine ambazo wewe unajihusisha nazo kuzifanyia cover?
Yep. Mbali na nyimbo za Kongo kuna ambazo naweza fanya cover, kuna ya Christian Bella ambayo amefanya Kiswahili, si ndio?
Mhm. Ndio.
Msaliti naifanyia, Amerudi pia nishaifanyia.
Aha. Okay. Aha. Aha.
Yeah.
So kati ya hizo tatu nataka nikupe sekunde 1, sekunde 30 uniimbie moja yenye ambayo unaipenda sana. Ni gani kati ya hizo tatu zenye umezitaja za Christian Bella?
Msaliti.
Msaliti. Twende nayo.
Sijajua kumbe we ni msaliti, umezoea kuonjaonja kwa kila mtu, eti kisa wewe ni mwanamke mzuri sana, hutaki kutulia. Ulisema kuna mwingine zaidi yangu, ya mimi na wewe ni ya kufa na kuzikana. Maneno yako matamu sana kama sukari, kumbe ni sumu. Uzuri ya mwanamke sio urembo, mwanamke ni tabia, wahenga walishasema. Umenichanganya changanya mpaka na marafiki zangu, tabia gani? Kumbe unatamani mpaka wa ndugu zangu, eti unataka mpaka bosi wangu. Niambie nini sijakufanyia? Pesa, mavazi, mpaka magari. Sijajua kumbe we ni msaliti, umezoea kuonjaonja kwa kila mtu, eti kisa wewe ni mwanamke mzuri sana, hutaki kutulia.
Hey.
Uzuri ya mwanamke sio urembo, mwanamke ni tabia, wahenga walishasema. Umenichanganya changanya mpaka na marafiki zangu, tabia gani?
Petit Collo, mtu mwenye sauti zake, kipaji cha uhakika, anachokifanya ni moja ya kitu kizuri na kitu kikubwa, na unakitazama kupitia Groove One on One. Hii ni FIXTV, mimi naitwa Dullah wa Ghetto. Ni kila siku ya Ijumaa una enjoy story pamoja na burudani kutoka kwa wale watu ambao umetamani tuwalete kwenye kiti hichi cha Groove One on One.
Christian Bella umemwimba vizuri sana.
Yeah.
Sasa we kama msanii una ndoto za kuimba nyimbo zako wewe mwenyewe ama utabaki kupiga hizi cover za wasanii wengine?
Tena sana. Niko na ndoto za kupiga ngoma zangu.
Aha.
Kama hapo mwanzo nilikuwa napiga ngoma zangu, lakini nilikuwa napiga hizi style tu hizi za style ya bongo tu hizi local tu hii.
Okay. Aha.
Au sio?
Aha.
Lakini sasa hii nataka niingie kwa rumba, rumba.
Okay.
Rumba. Hata kama ni kuimba hata natoka, ndo maana pia nakubadilishia hata jina.
So unataka kuama upande huu mwingine wa hizi zile wako. Aha.
Sababu pia naona nilikuwa natatiza CJ pale waziri, naona alitatiza sana.
Ah.
Yeah.
Okay. So mikakati ni gani? Mwaka ndio huu na tayari watu washaanza kukujua na walipenda kitu chenye ambacho ulikuwa unakifanya.
Yeah.
Pengine watu watarajie vitu gani kutoka kwako?
Yeah, sasa hii mikakati inaendelea.
Mhm.
Tumejipanga.
Mhm.
Tumejipanga, sitasema sana lakini huu mwaka venye hautaisha huu mwaka tu, hii miezi venye naenda.
Ndio. Aha. Okay.
Ya kuna venye tutaanza kufanya mambo.
Okay.
Watarajie tu rumba.
Mhm.
Rumba nzuri tamu, hata ya Kimijikenda pia wataipata.
Ndio. Ya Kimijikenda. For the first time nasikia kama kuna rumba Kimijikenda.
Kiduruma vile.
Na mimi ni mpenzi wa rumba sana. Ningetamani hata nisikie kama iko kwa sekunde hata 5 tukiwa tunaendelea na gumzo letu itakuwa vizuri. Ama bado haijatayarishwa.
Haijakuwa, lakini ndo nakwambia kwamba itakuwa hata ukitaka ya kiduruma wataipata.
Itakuwa. Okay. Na katika hizi project zenye ambazo utakuwa pengine unajipanga kuandaa, tutarajie collabo ama utakuwa unazifanya kama solo artist?
Kwanza kuna mpangilio ambao unakuja.
Mhm.
Watarajie collab kwanza.
Mhm.
Ambayo yuko mpangilio tayari. Alafu ndo baadaye sasa ndo tutajua venye tutaenda.
Aha. Okay.
Yeah.
Tukizungumzia kuhusiana na collab, wapo wasanii wengi sana hapa Kenya ambao sasa hivi wanafanya mtindo wa rumba, lakini pia ukiangalia wapo wasanii Tanzania, Kongo. Ni msanii gani pengine ambaye ungetamani katika hizi collab uingie naye studio uweze kufanya naye kitu?
Yeah, huku kwetu sio?
Ah.
Huku kwetu kakangu Chilibasi kuna uwezo mkubwa pia, nimeona amepiga rumba yake pale.
Mhm. Ndio.
Na tunaweza kufanya kitu kikubwa yani.
Okay.
Kitu kikubwa, niko na imani kitakuwa kubwa sana.
Ndio.
Yeah.
Mbali na yeye, pengine nje ya nchi, yupi mwingine ambaye ungetamani ama unafikiria kwamba huu nikiingia na studio naweza nikafanya kitu kikubwa sana?
Yaani mimi natamani hata Ferre Gola yani.
Ferre Gola.
Niingie naye booth moja.
Aha.
Tupige kitu, tupige ngoma.
Okay. Zinaitwa ndoto, lakini ndoto pia hutimia ukiziamini na ukijiamini, kwa sababu watu washakuamini unafanya kitu kizuri, lazima utafanya vizuri zaidi.
Yeah. Ndio.
Sasa mbali na ngoma za Ferre Gola, mbali na ngoma za Christian Bella, nataka tuenzetu tena Kongo. Msanii gani mwingine ambaye pengine unatamani kupiga ngoma yake? Tukupe muda upige, alafu tumalizane na gumzo letu.
Kuna Madilu. Madilu.
Madilu Nzele.
Nzele.
Madilu Nzele. Madilu System.
Madilu System ngoma yake inaitwa Nzele.
Okay. Aha.
Alafu pia
Ungependa tukuweke biti ama utaflow hivyo hivyo tu?
vyovyote vile.
Ah.
Anyway.
Okay, acha DJ Joe Slick azime kwanza alafu tusikie sauti yako moja kwa moja. Kwa mara nyingine tena kwenye stage tunamleta na si mwingine ni kijana aliyebarikiwa na sauti, sio Mkongo, lakini anaimba Kikongo. Anaitwa Petit Collo.
Kolo. Olinga nalingaki yo nzele mama, batemwe basalaki te na mituni solo tokabwani mikolo mibalanga na kamwa nasala nyonso mpo nazwa yo zabola ye kokabola biso nameki alesa yo ngoma nzele olandi mape eva sala somo somo fentrije salinga nzele motema esiki akila nzoto sopani molimo ekomi kaina
Petit Collo.
kaina.
Hey. Ukiendelea kutafakari na kujiuliza ametokea Kinshasa, ametokea Kivu, ametokea wapi, Tunakwambia hajatokea hata Goma, lakini ametokea Mombasani na mmoja wa vijana ambao wanafanya vizuri sana kupitia muziki wa rumba. Tukiwa tunamalizia malizia, pengine Petit Collo, kwenye mitandao ya kijamii watu wakitaka kukufuata kusikiliza utamu wa rumba wanakufuata wapi?
Naam. Pale kwa Facebook wananipata na Yuju Samuel, ambao sasa nataka nibadilishe hiyo jina ikuje Petit Collo.
Okay.
Yeah.
Aha.
Yeah.
Mbali na Facebook?
Instagram pia wananipata na Yuju Samuel. Yeah.
Okay.
Yeah.
Asante sana kwa time yako. Mimi ningependa tumalizie na huwa tukiwa tunamalizia, ni heshima yetu kumpa mgeni dakika kama moja, sekunde kama 30 kuongea na mashabiki zake kupitia FIXTV. Pengine unawaambiaje?
Ya mashabiki zangu nawaambia wa expect vitu vizuri sana vinakuja, wakuwe tu kunisupport, waingie pale FIXTV, waangalie vile vitu ambavyo viko pale, na vitu vizuri vinakuja jamaa pale Street 47, watu wangu ambao nimewafanya wameingia kwa mziki wa rumba. Najua hapo pia mnanisupport tu sana. Scale of the Last pia najua unanijua na unataka kufanya ule mziki, na ukaribisha ndugu yangu, tutashikana pamoja pamoja sana.
Shukran sana Petit Collo, lakini kwenye studio bana tulikuwa peke yetu, tulikuwa na jamaa ambaye alikuwa anasababisha hapa kuhakikisha tu kwamba unapata burudani tamu, anaitwa DJ Joe Skillz. Inakuwaje bro?
Safi sana bro.
Uko fiti?
Niko poa kabisa.
Kwa mfano huyu jamaa ukiambiwa umpe alama 10 kwa 10 unampa ngapi?
Nampatia alama 9.
Kwa nini unampa 9?
Ana uwezo.
Hii moja ni ya nini? Kwa nini isiwe 10?
Moja amesema atakamilisha, atatoa zake.
Okay. Aha.
Akitoa zake tutamalizia hivi.
Okay. Nimependa sana. Hiyo moja ni challenge yenye ambayo umeachiwa. Uende ukafanye zako ili tuweze kupima uwezo wako. Tukiwa tunamalizia kwenye mitandao na kucheki vipi?
Pale YouTube @DJJoSkills254, Facebook DJ Joe Skills 254, IG @skills254. Yeah.
Hakikisha kwamba unaingia kwenye mitandao ya kijamii na uweze kuenjoy burudani tamu, lakini tunakwambia ni kila Ijumaa ndani ya FIXTV tunakuletea Groove 1 on 1. Mimi naitwa Dullah wa Ghetto na hii ni FIXTV, we can fix it. Tunamalizia na Papa Wemba, Show Me the Way. Chi, chi.
Petit Collo. Ngana bongi nzela obotika tinga mosika yango nakomaki se mitelengano okolatisanga nzela engeni nyongo yo baninga akoluka nzela ya bamai o bato mokili mabe yo baboyinga na zwa lobi. Oh, take it by the hand, show me the way I can go. Take it by the hand, show me the way. Take it by the hand, show me the way I can go. Take it by the hand, show me. Botama ya mwana na tanga e oye komi tango ya kusakana butu einda sango ya mawa boka mobimba ekolela engeni nyongo yo baninga akoluka nzela ya bamai o bato mokili mabe yo baboyinga na zwa lobi. Show me the way I can go. Take it by the hand. Show me the way. Take it by the hand. Show me the way I can go. Take it by the hand. Show me, mama yeah. Petit Collo yeah.
Wewe.
FIXTV oh. Papa Robert yeah. Dullah wa Ghetto, do, do, Dullah wa Ghetto.
Tajiri Motoko. DJ Joe Slick.
Oh,
Moto ya pasi ndani ya FIXTV. We, unamjua Petty Collo wewe? Ha, ndio huyo basi, utamjua tu sasa.
We.
Ni moto ya pasi, makasi. Show me the way I can go. Take it by the hand. Show me the way. Take it by the hand. Show me the way I can go. Take it by the hand. Show me the way. Nionyeshe njia. Petty Collo, Petty Collo. Te, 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 te. Ah, salute.